Dakika ya 6 kipindi cha pili. Dakika ya 6 kipindi cha pili, Michael Sarpong anaiandikia Yanga bao la pili mwalimu.
Asante sana Chacha Maginga, footwork nzuri kutoka eneo la nyuma. Ule mpira ulianza kwenye supply line, mstari wa ugavi, alicheza Shaibu Ninja, akacheza na mwenzie Bakari Nondo Mwamnyeto, ikapenyezwa kwenda kulia ikarudi, zigzag play. Deus Kaseke kiungo mshambuliaji upande wa kulia akapiga moja ndefu, akaenda Ditram Nchimbi akapiga glass cutter, Leon pass ikamkuta anakuja Sarpong, professional player, ile ngoma kama kima cha ndama hivi, ambaye sasa anataka kuacha kunyonya, but alichokifanya amepiga spiking head, side spiking head ama flicking head hapa kwenye paji la uso hapa jichoni pale, kakandamiza kushoto, goalkeeper akuona ule mpira ule kama vile umetemwa na mzinga hivi, hakuweza kujitetea, ngoma kambani. Mwenyewe nilifikiri labda mpira umetoka, kumbe umenasa. Kama ingekuwa hakuna kamba, ugomvi hapa na mwamuzi, ule mpira nje ndani. Kwako Chacha Maginga, bonge la bao.
Asante sana Michael Sarpong anaiandikia Yanga bao la pili, moja bao safi kweli kweli na kufanya Yanga 2. Vijana wa timu ya Aigle Noir hawajapata kitu mpaka hivi sasa. Moja kati ya mechi tamu kweli kweli inashuhudiwa hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Matangazo mazuri kweli kweli na mambo ni matamu kweli kweli. Turbo Soft Bubble Gum inachangamsha, ichoshi, taya zako zinakuweka vizuri kabisa na ina ladha nzuri kabisa ya matunda. Tafuta popote pale madukani utaweza kuipata vizuri kabisa. Hiti Max wembe bora kabisa huu ambao kwa hakika utakufanya wewe unaponyoa nywele zako zile katika mwili wako kukuweka vizuri kweli kweli. Yanga wanaingiza wachezaji wanne. Haruna Niyonzima jezi nambari 8, nikiangalia haraka haraka hapa kuna Haruna Niyonzima anaingia.